Kaka, wewe umeshanunua nguo ya sikukuu?
Ah, sasa shangazi, tunakutegemea wewe ndio unichukulie bwana.
Koko.
Alafu hivi shangazi, nyie zamani mlikuwa mnaenjoy kweli sikukuu kama sisi tunavyoenjoy miaka hii?
Koko, sisi tulikuwa tunaifurahia sikukuu, inakuwa sikukuu haswa. Unafananisha na siku hizi sikukuu, yaani sikukuu ni kesho. Wazazi wanabanana Kariakoo, yaani tarehe 24 wazazi wote wako Kariakoo eti kutafuta nguo. Kaka,
Sasa unataka mtu anunue sasa hivi mwezi wa 11 kweli?
ni mapema, mwezi mmoja kabla tulikuwa tunanunuliwa nguo ziko ndani, sijui mchele, kila kitu kinakuwa ndani na kreti la soda.
Hakuna ashindwe.
Sasa nashangaa saa hizi wanaichukulia kawaida, hakuna mtu anaiheshimu sikukuu.
Sasa mtu mnanunulia nguo mwezi wa 11 akinenepa tu mpaka
Kaka, hakuna kunenepa, mtu anabaki vile vile, lakini yaani wazazi wa siku hizi kaka, kweli mmebadilisha utaratibu.
da.
Pilau wengine wanasema pilau wanakula kila Jumapili. Kaka,
Sasa watu wasijinyangaluse.
ni chakula cha sikukuu, natakiwa pilau inaliwa sikukuu tarehe 25 Disemba. Hizi siku nyingine wanaendelea tu kula hivi vyakula vya kawaida, lakini ikifika sikukuu iwe sikukuu, ijioneshe kwamba yenyewe ni sikukuu.
Kwa mlikuwa mnaheshimu hivyo pilau. Na soda je?
Tunanunua na soda tunanunua kreti. Kama saizi baba ananunua kreti anaweka ndani mapema kabisa, kwa sababu zinaweza
Hamuibi? Hamuibi?
Kaka, tunaheshimu sikukuu, ni sikukuu. Unaacha unajua hii ni ya sikukuu. Hata ukiangalia nguo unasema hii ni ya sikukuu. Kama haka kakitambaa nimenunua kwa ajili ya sikukuu.
Kwa hiyo hapo ndo umejipanga na sikukuu mwenyewe shangazi.
Kaka, mapema ndio besti.